Mwanaume yuko designed kuwa built kwa maneno ya mke wake. Ndio maana hata upotefu, I am sorry kama nina wanajisi kwa kusema hivi, huwa naongea afu wewe utakuja kunisaidia kuomba msamaha baadaye. Ndio maana hata problem ambayo ni epidemic kwenye nchi nyingi katika kizazi cha sasa hivi, problem ya upotevu wa nguvu za kiume, It is not physiological, it is psychological.
Za kiume.
Ndio maana wanaume wengi anapotelewa na nguvu za kiume kwa mke wake, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana kwenye maneno ya mwanamke alivyoitwa kuwa helper. Kuna namna mwanamke anavyoongea na mwanaume anaweza akakuaminisha kwamba wewe you are the strongest man, ukatoka hapa ukifua mbele kwamba naweza nikapiga mtu yeyote, kumbe umeaminishwa tu huko ndani, na vile ulivyoaminishwa, they have the power to grow, kwa sababu wamepewa to nurture our vision, kuilea vision yetu, na mwanamke amepewa nguvu ya kumlea mpaka mume akalelewa, akakua kimaono, akakua kimtazamo, akakua katika execution, akakua katika wisdom. Nimeona wanawake ambao they are doctors wameoa wanaume wameolewa na wanaume ambao ni wa elimu ya kawaida tu ya la saba, but now those guys na wao wanaonekana kama wana PhD because of how this woman has regulated herself, how she has humbled herself, jinsi gani ameinua hekima ya yule mtu ambaye zamani mlikuwa mtaki kumsikiza, but now you want to listen to him. Kwa sababu gani? This woman amemweka huyu mtu kwenye position yake. So most men can be seated on that throne by their woman, or you can be deposed from your throne also by your woman, kwa namna ambavyo anajua kutumia tunda au asali ya kinywa chake kuita vile vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo mpaka vitakapoonekana ndani ya yule mwanaume.